Kama kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu. Mdau wetu leo nakuletea habari kutoka kwenye kundi la WCB. Baada ya kuwepo kwa tetesi za muda mrefu za kuondoka kwa msanii Harmonize kwenye kundi la WCB, hatimaye imethibitika kuwa Konde Boy yupo katika utaratibu wa kuondoka katika kundi hilo kutokana na yeye mwenyewe kuandika barua ya kusitisha mkataba na kundi hilo. Konde Boy mwenyewe bado hajakiri kuondoka kundini licha ya kuulizwa maswali kuhusiana na kuachana na kundi hilo katika mahojiano na waandishi mbalimbali wa habari sambamba na wafuasi wake katika mtandao wa Instagram. Kupitia mahojiano yaliyofanywa na kituo kimoja cha redio, mmoja wa mameneja wa WCB Sallam SK amesema msanii huyo kwa sasa yupo kimwili tu WCB, ila moyo wake haupo kabisa WCB, na hayo ni maamuzi yake mwenyewe. Hivyo uongozi wa WCB unatoa baraka zote kwa Konde Boy. Suala la Konde Boy kuchomoa betri limezua gumzo kwa mashabiki wake na wa WCB kwa ujumla, kiasi ambacho kila posti anayoweka kwenye ukurasa wake wa Instagram mashabiki hao wanatishia kumunfollow, huku wengine wakidai kuwa hajafanya maamuzi sahihi kuondoka kwenye lebo hiyo. Kwa sasa inasemekana Konde Boy amesainiwa na mtu anayejulikana kwa jina la Jembe ni Jembe. Kwa stori mbalimbali za wasanii na wachezaji utakuwa nami Chuchu Mshamu. Tafadhali subscribe YouTube channel yetu ya Wabantu TV, usikubali kupitwa.